Mwarabu katufunga kwetu nyumbani kwake, hata kikuacha wewe ukamfunga goli moja, Mwarabu yeye ni bingwa kaka.
Nasikia bwana, si nimesema huyu sio Simba. Simba sio nini, huyu sio Simba.
Kwa yote kwa yote tuseme tunajivunia Yanga kufika fainali na
Yeye kafungwa, Simba hatujafungwa.
Fainali
tunapongeza viongozi wa Yanga kwa kufanya usajili
kwa IQ kubwa walioifanya.
Wewe hata ujidanganye.
na kwa kuweza kutufikisha fainali, kwa sababu bila wao kusajili wachezaji wazuri tusingefika fainali. Kwa yote kwa yote tuseme tunashukuru viongozi wa Yanga wamejitahidi mpaka hapa tulipofika.
Unajua? Unajua?
Ubingwa hatuwezi kuchukua.
Subiri kwanza.
Yeah.
Huyu Yanga mnamsikia mwenyewe, au unaniambia yeye huyu?
Wanawalalamikia nyinyi ndio mmesababisha mpaka wanafungwa leo kwa sababu ya mvua. Mnaleta mvua Simba.
Sisi hatujaleta mvua.
Hapana.
Mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu na mvua ni baraka.
Na Mungu.
Kwa yote kwa yote tuseme tumezidiwa kiuwezo na Nabi ndo kachangia. Kwa sababu gani? Nabi hii mechi Bernard Morrison fundi alikuwa anahitajika hii mechi, lakini kamweka benchi.
Mapema mno.
Jesus Moloko soma jeruhi kamweka benchi. Sisi tunajua Nabi leo kiukweli kakosea, kwa sababu kweli Nabi ni profesa na tunamkubali sababu anazozifanya, lakini leo ameyumba kwa sababu Aziz Ki kapotea mapema, Tuisila Kisinda kapotea mapema.
Amefeli. Alafu
Kwa nini usimuingize Bernard Morrison? Kwa nini usimwanzishe Jesus Moloko?
Morocco ndio
Kwa yote kwa yote tuseme tunashukuru Yanga kufika hii hatua ya fainali na tunashukuru.
hatua hii fainali.
Hii ni heshima ya nchi. Miaka 1993
Alafu kingine shabiki ambaye anasema kwamba wana Simba wameleta mvua, huyo ni shabiki ambaye ana akili alafu haujui mpira.
sisi ndio
Kama shabiki anaujua mpira, ana akili zake timamu. Hii ni shughuli ya Kitanzania.
sisi tulete mvua. Kwa nini?
Sisi tunaleta mvua, si ni Mungu.
Kwa nini?
Nani ambaye anaweza kumwobajisha hilo bojo linalotoka huko juu kama ni sio Mungu? Nani dunia hii? Mungu peke yake. Kwa wana Simba kama sisi tumekuja kushuhudia kitu ambacho Yanga wanakifanya.
Ndio.
Wana Simba wale kule.
Bwana
Inauma.
Wale ndo wana Simba.
mwana Simba, Yanga kafunga 2-1.
Aisee, kwanza mimi nimefurahi.
Sana yeye.
Unanielewa vizuri? Na nimefurahi kwa niaba ya wanasimba wote wenye uzalendo.
Ah, ndo Simba sasa. Sisi tumefurahi. Sawa sawa.
Umeelewa? Yanga alikuwa na dharau, Yanga ametunanga, Yanga ametusema kwa mabaya.
Sawa sawa. Na matusi juu, na matusi juu.
Umeelewa? Na akiamini kwamba yeye ana uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania. Niwahakikishie waandishi wa habari, klabu yenye uwezo wa kuleta kikombe Tanzania ni Simba Sports Club peke yake.
Safi sana.
Nisikilize nikwambie.